Tunakuabudu na tunalitukuza jina lako.
We are not before any other God that is carved.
Bwana, tunajua kwamba baada ya miungu nyingine wewe tu ni Mungu.
We are not before any other God which is carved.
Hatuko chini ya miungu zingine,
We are before you,
tuko tu mbele yako,
the living God,
Mungu aishie,
the Lord that we have seen with our own eyes.
Mungu na ambaye tumemuona kwa macho yetu.
Lord, you have done us well.
Baba, umetenda, kwa hivyo iko sawa,
You have not forgotten us.
haujatusahau.
That is why we are before you today.
Ndio maana tuko mbele zako leo hii.
So many people have got testimony.
Watu wengi wako na ushuhuda,
They can tell the world what you have done for them.
wanaweza ambia dunia yale umewatendea,
And some of them can say, if it was not you, O Lord,
na wengine wao wanaweza sema kama hangelikuwa wewe Bwana,
it could not be happening now.
haingeweza kufanyika hata sasa,
That they are alive because of you.
kwamba wako uhai kwa sababu yako.
Father, we give you glory.
Baba, tunakupa utukufu, tunakuinua juu,
We lift you high. We worship you, Papa.
tunakuabudu Baba.
This moment is your moment.
Masaa haya ni masaa yako.
Take charge.
Chukua ushukani, chukua nafasi hii
Take the stage. And speak only what you can speak.
na nena tu yale unaweza ukanena.
Receive all the glory.
Pokea utukufu wote katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Someone say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mubarikiwe sana praise and worship team, wapatieni makofi yao.
May God.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani tutoke tu hapo nje baadaye tupige picha pamoja.
My desire is that after the service outside there we just make a good photo.
Amen.
Amen.
Watu wa Likoni, hallelujah. Kwani sauti yenu ni ndogo hivyo? Watu wa Likoni, hallelujah. Watu wa Bububu, hallelujah. Bububu wako ndani ya nyumba. Watu wa Approved wako wapi? Approved, Bwana asifiwe. Mother Church, hallelujah. Uko baridi. Mother Church, hallelujah. Nawapenda. Na kuna watu wamenikopi tu kuvaa. Hey. Na kuna pink pink. Kwani ni nini hii jamani? Amen.
Amen.
Lakini mko watu wa ajabu, watu wa maana. Na praise and worship team ladies, mbona dress yenu ni mzuri hivi? Munavaa tu hizi dress huku kwa ugenini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapatieni makofi yao. Amen.
Amen.
Si uko tayari tuhubiri?
Are you ready? We preach.
Apostle ako wapi?
He's the apostle.
Kuja.
Come.
Apostle, umenitenda mabaya. Niambie tu pole mzee. Niambie pole. Ambia watu pole.
Amen. I'm sorry for all that happened.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is why sometimes we teach, and when we teach, even if you are an askofu, ulilie Mungu akusaidie. Amen.
Amen.
Ai, umenitenda mabaya. Niambie pole tena. Amen. Barikiwe sana. Read with me from the book of Proverbs
Soma nami kitabu cha Mithali.
16 verse 22.
Mithali 16 mstari mdogo 22.
The Bible says, understanding is a foundation of life
Ufahamu ni chemichemi ya uzima
to those who have it.
kwake aliye nao.
Amen.
Amen.
Nisome tena.
Can I read again?
Ni pastor nani huyu? Pastor?
You are Pastor who?
Pastor Koech, you are a good man. Unaenda mbinguni direct.
Amen. Makofi yake, makofi yake jamani.
Your heart is good. And I'm reading again.
Nasoma tena.
Understanding is a foundation of life to those who have it.
Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao,
But folly brings punishment to fools.
bali kufundishwa kuwa wapumbavu ni upuzi wao.
Our Heavenly Father, thank you for your word.
Baba wetu wa mbinguni, asante kwa neno lako.
This is purely your word.
Hili ni hakika ni neno lako.
I'm not adding anything.
Sina kinga.
I want you to have understanding.
Nataka ukuwe na ufahamu.
Wengine hawajui Kiswahili.
Others don't know Kiswahili.
Hawajui Kizungu. Amen.
They don't know English.
Hapa ni ngumu. Watu wa Nairobi hawajui Kiswahili. Watu wa Mombasa hawajui Kizungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wacha let me explain in English, then later I will explain in Swahili.
Acha nieleze vizuri kwa Kizungu, kisha baadaye nitailete kwa Kiswahili.
Tell your neighbor, I want you to have understanding.
Ambia jirani, ninataka upate ufahamu.
Kwa Kiswahili mwambie jirani yako, ningependa uwe na ufahamu.
And tell your neighbor, I would like you to have understanding.
Na kwa lugha nyingine mwambie ningependa pia uwe na usikivu.
I would like you to be a good listener.
Watu wa Nairobi wanafikiria usikivu ni kukwaruza mtu, ni kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
What is understanding?
Ufahamu ni nini?
Apostle, understanding is knowledge about something
Yaani ufahamu wa apostol ni kuelewa kitu fulani
or knowledge about a situation.
ama kuelewa hali fulani.
Amen.
Amen.
Kila mmoja aweke simu yake chini sasa, si ushasoma.
Put your phone down.
Understanding, number one, it is a knowledge
Ufahamu cha kwanza ni ile ufahamu
about something
ni kuelewa juu ya kitu
or about a situation.
ama kwa hali.
Amen.
Amen.
Wacha niende kwa watu wa Injili ya Ratili. Amen.
Amen.
Overseer, where do we get understanding?
Basi tunatoa ufahamu wapi?
We get understanding from education,
Tunapata ufahamu kupitia kwa elimu,
and we get understanding from this.
na pia tunapata ufahamu kupitia kwa agano.
Education, they make you understand something
Elimu watakufanya uelewe kitu kwa fujo.
by force, by fire. Hallelujah.
Amina.
Whether you are king,
Ama wewe ni mfano, kama umechapwa viboko
whether you are beaten,
ama umepigwa,
there are many enemies for you to have understanding.
yaani kuna njia nyingi ya kufanya wewe upate ufahamu.
On the other side,
Kwa upande mwingine,
your ratil can tell you
yaani mtumishi anaweza kukuambia
that the word of God, if it enters someone,
kwamba neno la Mungu, yaani linapoingia mtu,
even those people with a kilidogo,
hata wale walio na akili ndogo watapata ufahamu.
they get the knowledge. Sikia,
Listen,
hata kama akili yako ndogo leo,
even you have a little understanding,
lazima utoke hapa na ufahamu.
you must get out of this place with good understanding, with knowledge.
Geukie jirani yako,
Turn to your neighbor and tell him, this you are getting.
mwambie hii unapata. Mwambie niko karibu na wewe, hii unapata.
Hii unapata.
Lazima utoke hapa na ufahamu.
Lazima utoke hapa na ufahamu.
Amen.
Amen.
Amesikia? Amen.
Amen.
Jorati. Jorati.
Watu wa ratili.
The Bible is saying,
Biblia inasema
my people are getting lost because they don't have understanding.
watu wangu wanapotea kwa sababu
Koso ok ondiki?
Imeandikwa ama haijaandikwa?
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Leo twende taratibu.
Let us go slowly.
Omedo.
Pastor Medo.
Pastor Omedo.
Pastor Medo.
Kama unaona tu mtu anapotea,
If you can see somebody is getting lost,
what is this person missing?
hii kitu mtu ni kitu gani mtu anakosa?
He is missing understanding.
Yeye anakosa ufahamu.
When you are somewhere,
Ukiwa mahali,
even dereva wa matatu mwenye kichwa mbovu
hata the matatu driver that does not understand well,
akiona unatembea barabarani kama hauko kwenye ufahamu yako,
when it is you crossing the road without good understanding, without knowledge,
akuongeleshi, kile atakufanyia
he will not speak to you, but he will point at your head.
ni nini? Anajaribu kusema,
What is he communicating?
Otemo anajaribu kusema hivi,
And he's trying to say, Sophie, come, come, come fast.
Sofi kuja haraka. Anajaribu kusema
He's trying to say, angalia ufahamu wako iko vipi?
check on this. Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Otemo wacho niya,
Najaribu kusema nini?
ok iti gi wiyi.
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Kawuono wan kodi.
Leo tuko na wewe.
Wach Nyasaye kodonjo to kata pachi tin, pachi yawre.
Neno la Mungu ikiingia, hata kama uko na akili kidogo, yaani akili yako inafunguka.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ka wan kodi ka, kata kijana matin kodonjo to wabiro neno.
Tunapokuwa mahali hapa, hata wewe ni kijana mdogo, akiingia ndani na tutaona.
Ok inyal wacho amen.
Hauwezi ukasema amen.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Gimomiyo ok iwach amen nikech pok odonjo.
Kwa nini usemi amen? Kwa sababu hajaingia ndani.
Goane amen wa.
Hebu sema amina.
Koso rieko
Hakukosa hekima
osemiyo ji mang'eny olal.
imefanya watu wengi wakapotea.
Kendo kata owari tilal.
Hata kama umeokoka unapotea.
Miwe warruok ma ibed piny kiwacho niya, kanisa ni onge hera.
Uache wokovu, ukabaki ukaketi ukisema kwamba hadi kanisa hawana upendo.
Be iwinja?
Unasikia?
Mibet mondo wabi waomie dhoot.
Umekaa kwa milango ili tukukujie.
Omera pachi tin.
Je, uko na akili ndogo?
Awuo awuo koso awe?
Ninene tu ama niache?
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Kigidane iti kama, gidane iti kama mondo wechegi odonji.
Hebu sita sikio lako hivi hivi ili hizi haya maneno ingie.
Wechegi mondo odonji. Ineno, kawuono ka wan kodi ka, kata ibed mana overseer,
Unaona? Leo tukiwa na wewe hapa, hata kama wewe ni overseer,
kiyudo ka weche moko maki,
kuna maneno zingine zimekushika
manyiso ni remo rieko,
kwa sababu inamaanisha kwamba umekosa hekima.
kik irit mondo aluongi ka.
Usingoje nikuite ukuje hapa.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Nikech gima biro kelo rieko kuomi en ting'o bat malo to wacho niya, Ruoth rwak rieko e obwongona ka.
Kile italeta hekima kwako. Unainua mikono tu, unasema kwamba Mungu leta hekima. Haleluya.
Donge ineno kata ka go amin otami, ionge kod winjo nyaka e kanisa.
Unaona, hata kama kusema hauna kusikia hapa kwa kanisa,
Ndiko ni wacho niya,
Biblia inatuambia ya kwamba
ni jok man kod winjo
wenye wako na usikivu
ogernegi gibedo motegno.
wamejengwa wakakuwa na nguvu.
Nyathi odel ng'ama ni kod winjo to miyo nyaka Nyasaye tich mayot.
Yule ambaye ako na kusikia anapea hata Mungu mwenyewe kazi rahisi.
Ineno, adwa wacho ni weche moko mondo iwinji.
Unaona, nataka kukuambia neno zingine upate,
Winjo.
yaani kusikia.
Mara wabura pake ng'ato ka.
Wacha nisifu mtu hapa.
Nyathini e
Huyu mtoto, huyu msichana
manyako ni simama.
chungumalo,
Omera nyako ni winjo ne ni malo.
huyu msichana kusikia kwake iko juu.
Last week
Wiki iliyopita
nilimpatia advice zingine,
namie advice moko,
akapiga teke na akakanyaga chini. I was checking on her.
namie mozadia,
Anyise niya,
Ninaambia kwamba
Kiwinjo ka groups ma intiego chandi, exit.
ukisikia kama hayo magrupu ndio inakuletea shida, achana nayo.
Haku exit.
Ok no we no.
She is still there.
Pod en kanyo.
And when you think she will leave,
Ka iparo nobiro wuok.
that is when she is telling you that mago ok chanda.
Hiyo ndio sasa nakwambia, hizo mimi sina shida nazo.
Iwinjo gimomiyo isedang'ni e kanisni.
Unasikia? Kitu ambayo imefanya ukatangatanga kwa kanisa.
Wawayanyi ni winjo ni tin.
Wacha tu nikwambia kwamba kusikia kwako ni ndogo.
Kech lweny matin, wach mowach matin, osegoli e reru.
Hayo maneno wameongea tu madogo, umetoka katika hiyo vita.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ng'ama ni kod winjo
Yule ambaye ako na kusikia anaweza akachora chini.
onyalo ndiko piny. Ling'ine, ling'ine.
Hebu akamletea Yesu yule mama ambaye ni kahaba, akamwambia kwamba tumempata.
Dhako mosechodo okone niya, wayude. Ere ojachode.
Ndio huyu. Yule ni mwaba.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Iwinjo ng'at man kod rieko ok orikni.
Yule ambaye ako na hekima hawezi akuwe na haraka.
Ok orikni gi judgment.
Yaani hana haraka ya kujaji watu.
Iwinjo joratil, joratil, uwinjo joratil, uwinjo.
Hawa watu wa ratili, mnanisikiza vizuri?
We bedo garaka.
Usikuwe na haraka.
Ibiro kelni weche mang'eny, we bedo garaka.
Watu watakuletea maneno mingi, usikuwe na haraka.
Ombea biro chopo e kom duong' mari.
Itafika kwa ile kiti chako cha enzi, wanakuuliza kwamba
Kae tipenji niya, be ing'eyo uko okawo nyirombo dhigo.
unajua kwamba huko amechukua nyirombe zote akaenda nazo.
Ng'at mariek, ng'at mariek
Yule ambaye ako na hekima anachukua kitabu na kalamu, anachora chini, anachukua naenda nayo.
okawo buk kod kalam, ogoro piny, okawo gi odhigo. To moko to odong'.
Wengine wamebaki.
To Yesu pod nitie e kom duong'.
Yesu bado tu ako katika kiti chake cha enzi.
Haleluya.
Amina.
Omera ng'acha riek.
Yule ako na hekima anasema kwamba
Owacho niya, owachne weche mathoth to dhi oling'.
aliambia mambo mengi lakini hakusikia.
Neno mana kondiko piny.
Anachora tu chini.
Adwaro ni ogik seche moko.
Nataka ifike mahali, senior ifike mahali pengine
Senior ogik seche moko. Okelni wach iling' mos.
watu wamekuletea maneno, umenyamaza kimya.
Magi wach ni ng'acha kata tinde itere ne wach onge gimotime.
Waseme ya kwamba hata ukimpelekea senior hakuna kitu ambacho atafanya.
Ondiko.
Anaandika chini.
Owacho niya, ng'ama pok otimo gima kama.
Anasema kwamba yule ambaye hajawahi fanya kosa kama hili, chukua mawe kwanza
Kaw kidi mokwongo. Irodh godo mama.
umpige naye huyu mama.
Yesu opaki.
Amina.
Kanyo ema nwanene yawuoyi kod kandho.
Hapo ndio tuliona vijana wenye wako na kanzu
Gikunyo kandho gi gidhi mos.
wakaanza kukunja makanzo yao wakienda polepole.
Omera bedo kod rieko ber.
Amina.
Bedo kod rieko ber.
Kukuwa na hekima ni nzuri.
In mama man ka.
Mama ambaye uko hapa,
Ma kata wach matin kama.
hata maneno madogo umechukua bagi yako unaenda.
Iting'o bag ni idhi. Gima timi.
Kile ambacho inakufanya hii neno bado itakuingilia vizuri, ili uanze kusoma hata huyo mwanaume
Wachni pok odonjoni. Ming'e somo dichuo. Ming'e ni to dichuo ni ang'o makelo mirimbe ni.
umwangalie ni nini inamletea hizi shida zote,
Kosa tuo ne chiemo motieno cha.
ama bado ninamnyima ile chakula ya usiku.
Haleluya.
Amina.
Wewe awachnu adiera, jaduong' awachne gi adiera.
Wacha tu niwaambie ukweli.
Chiemo motieno no to miyo iwa wang'.
Hiyo chakula cha usiku.
Kamano. Duong' odog ne Yesu.
Amina. Amina.
Senior koro wuondore ni modho pi.
Senior sasa anajifanya anakunywa maji.
Ne winjo.
Unasikia kwamba
Rieko mondo odonjni adonja.
hekima lazima ikuingilie ndani.
Ka in kod lweny e odi.
Kama uko na vita katika nyumba yako, hebu achora chini.
Ndikane piny. Ang'o makelo gini e odwa ka?
Ni nini inaleta hii shida kwa nyumba yetu?
Ang'o momiyo jaduong' ni bodhore?
Kwa nini huyu mzee anakuwa na maneno mengi?
Jaduong' ni samoro Koso rieko,
Kama umekosa hekima, yani utahesabu wanaume.
ibiro kwano chuo.
Amina.
Ni somo ndiko moro mawacho niya,
Wewe pia unasoma Biblia inasema kwamba
ni wan chwech mang'aw.
ati sisi wanaume tumeumbwa kwa udhaifu.
Ni onego tera mos, ni tera mos.
Lazima watu tupelekwe pole pole.
Iwinjo jarateng',
Unasikia mtu wa ratili,
kata ibed jatich Nyasaye,
hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni mzito,
kata ibed rabet, kata ibed maduong' kabisa, kata warwakni kandho maduong'.
hata kama uko na ile kuta, hata tukuvalishe kanzu.
Haleluya!
Amina.
Omera jali miluor.
Mpe huyo heshima.
Amen maduong' jaduong'.
Amina.
Kanisa simuseme amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kionge rieko, idhawo gi boss ni pile.
Kama una hekima, yani unapigana na bosi yako kila siku.
Dak inon ane gima chwanyi kod boss.
Hebu chunguza ni nini hatuelewani na boss.
Hallelujah.
Rieko wuoyo.
Hekima inaongea.
Jaratil rieko wuoyo.
Mtu wa ratili, hekima inanena.
Jal moro noneno ka ngima tere marach.
Kuna yule aliona maisha inampeleka vibaya.
Jaduong' to sama ruoth olime,
Wakati Mungu alimtembelea,
ruoth openje ni to atimni ang'o?
Mungu akamuuliza kwamba nikufanye nini?
Adwa mana rieko.
Nataka tu hekima.
Kaseyudo rieko, tabiro muomo.
Nikishapata hekima nitapenya.
Koro kata gidhi gi lweny, magi bende bura.
Hata kama wakuje na vita, wakae kwa kikao.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Magi wach ni en to wan kode.
Waseme kwamba yule tuko na yeye.
Nyasaye miyi rieko.
Mungu anakupea hekima.
Ineno kaka gichako behave.
Unaona tu jinsi wameanza kukua.
Tiwacho niya, haleluya.
Wanasema kwamba amina.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Jaratil ne.
Mtu wa ratilona.
Jaratil ne.
Mtu wa ratilona.
Jomowar ne wacho niya, ni jatich Nyasaye som namba, som namba.
Wenye waliokoka walikuwa wanasema kwamba mtumishi wa Mungu soma namba.
Be ineno kisomoga namba yi?
Unaona kwamba unahesabu hiyo namba.
Koso sani to koro mirima tinde maki design moro mimuonyo nyaka yadh pressure.
Saa hii uko na uchungu mpaka ikakuletea ile kukunywa dawa ya pressure.
Idonjo adonja e ot ni tioro ioro nyathi Anyango dhi omna Panadol.
Unaingia tu kwa nyumba hivi unatuma Anyango nenda ukaniletee Panadol.
Gimomiyo idwaro Panadol
Kitu ambayo inafanya unaenda kutumana Panadol kwa sababu umekosa hekima.
ikoso ka. Iketo weche mang'eny ka.
Umeweka vitu vingi kwa ubongo.
In gi judgment mang'eny mapok itimo ka.
Uko na judgment mingi ambayo unafanya.
In judge mojajo nyaka askofu, ojajo nyaka jakwath, ojajo nyaka mama pastor.
Wewe ni judge, umejaja viongozi wote kwa kanisa.
Iketo file mang'eny e obwongoni.
Umeweka faili mingi katika ubongo yako.
Awacho niya, ne
Nakwambia kwamba ona, unasikia.
iwinjo. Ok igo amen nikech ok ine.
Hauwezi ukapiga amen kwa sababu hauoni.
Apenji in gi macho ine to ok ine.
Yaani uko na macho nne lakini hauoni.
Awacho nang'o?
Nimesema nini?
Iwinjo jakwath omedo.
Unasikia Omendo.
Kaka tin,
Kama hii ni kidogo, kama hii ni kidogo,
kaka tin, kata Nyasaye keto huduma maduong' e wiyi.
hata Mungu aweke huduma kubwa kwa kichwa yako.
Tiwacho weche mok owinjore sama ok owinjore.
Unanena mambo mabaya wakati ambayo haifai.
Haleluya!
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wach to in maber.
Neno uko nayo vizuri.
Tiwache kanye?
Unaongea wapi?
Ibukore abuka kama jomodongo nitie.
Unasuka tu mahali watu wakubwa wako.
Iwacho weche ma gimako mawigi.
Yaani unasema maneno mpaka watu wanashika tu kichwa.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Dichuo wuoyo gi chuo wadgi.
Ule mwanamume anaongea na mwanamume mwenzake.
Tibukore abuka ni wuon Atieno.
Umetokea tu Baba Tieno.
Wewe ukikaa hapo na watu mpaka saa hii watu hawajapika unafikiria nini?
Ikibet kanyo nyaka sani ng'edhi kanyo to ji pok ochiemo.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Wachne ni kosa ang'o?
Mwambie kwamba umekosa hekima.
Jo mbele kae mapuonjo kende.
Yaani hao watu wa mbele ndio umekosa hekima.
Ikosa ang'o? Haleluya, ikosa ang'o?
Rieko.
Ok ayudie ng'at moro ma kawacho donjone.
Nipate mtu ambaye maneno ikimuingilia.
Amen.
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 Awach koso ok awach?
Niseme ama nisiseme?
Wachi.
Rieko.
Hekima inafanywa hivi.
Timo niya. Idhi but jaduong'.
Unaenda kwa mzee,
Tikuodhone.
unamwambia baba,
Daddy, hatujapika baba.
pok wachiemo, timie gimoro,
Fanya mpango. Kaeto imulo tike kama tiweyo.
alafu unamgusa hivi, alafu unamwacha tu.
Hallelujah.
Amen.
Ah.
Dhako mariek dikos kawo pesa kuom chuore?
Ah ah.
Mama mwenye ako na hekima anaweza kosaje achukue pesa kwa bwanake?
Dichuo onge go to Ofuliza.
Ofuliza.
Amina.
Anafuliza,
Jaduong' aheri.
Amina. Amen.
Otimo ang'o?
Ofuliza koonge go.
anafuliza kama ana.
Amen. Eh. Eh.
Ne.
Ona,
Ok iyie wach Nyasaye odonj kuomi.
kubali tu neno la Mungu uingie kwako,
Mondo wang'i oyepi.
ili macho yako ifungike.
Ineno nyathi Odei.
Mwana wa Odei,
Mama askofu.
mama askofu,
Ng'ama nigi rieko.
yule ambaye wako na hekima, anasoma patani,
Osomo pattern. Okoni last year dwe ma kama.
anasema kwamba mwaka iliyopita, mwezi kama huu
Ema ne nyathina cha othoe.
ni ile wakati nilizika ule mtoto wangu.
Kendo dweni
Hii mwezi tena
achako aneno namba.
ninaona nambari.
Rieko wuoyo.
Hekima inaongea.
Kamano.
Ing'eni kiseyudo the root cause.
Kama umepata chanzo cha ile,
Tichomo Nyasaye gi gima winjore.
unaendelea kwa Mungu na kitu ambacho kinaeleweka.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Kiseneno
Ukishaona ambaye ako na hekima mzuri,
ng'at ma pache ler, jaratil kanyo miyude ng'ato
mtu wa ratili, hapo ndio unapata mtu.
koni Nyasaye higa mokalo dwe ma kama.
Unaambia kwamba Mungu, mwaka iliyopita mwezi kama huu niliona mateso,
Ruoth naneno masira. Jehova chak aneno dalili.
hata sasa naona dalili tena.
Ok timre.
Hii haifanyiki kwangu tena.
To kionge rieko, idhi bagni.
Kama huna hekima, utaenda kubaka baka, utaenda kujaribu na muombezi mwingine,
Idhi temo gi jalemo moro. Idhi temo gi jalendo moro.
unaenda kujaribu na ule mtu wa leto.
Omera gini ka waseyude, ni mae kaka otimorega.
Ukishapata hizi vitu, hivi ndio inafanyika,
Hallelujah.
Ang' ne ging'eyo nade?
watajuaje?
Yie wach Nyasaye odonji.
Kubali tu neno la Mungu ingie ndani, ukuwe na hekima.
Mondo ibed kod rieko. Yesu paki.
Amina.
Omera koro kudwa go amen.
Sasa umekataa kupiga amen.
Yesu paki.
Amen.
Ndiko ne wacho ni ka gino donjo.
Biblia inasema kwamba hii kitu ikiingia,
Ang' isom Muma no mabor, wacho ni ochopo kodi e lwar.
uendelee kusoma inakufika na wewe mahali pengine.
Chopo e lwar bo ok yot ga.
Kufika hapo sio rahisi tena.
Yesu paki.
Amina.
Wan be seche moko ok wadwar wawire gi rangi matin.
Saa zingine hatutaki, tunageuka na rangi.
To kineno ka lwar ochopo,
Ukiona kama imefika,
ng'e ni Nyasaye osekwang' kodi e weche mathoth.
ujue ya kwamba Mungu ametembelea na wewe na mambo mazito.
Haleluya.
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Kionge rieko, to kata weche ma wapuonjogi, ineno mana ni waketho ni sa.
Kama huna hekima, hata neno ambalo tunafunza, unaona kwamba tunapotezea wakati.
Diel be wayang'o ang' ni cham onge wach.
Hata mbuzi tumechinja utakula.
Koro wuoge kod wach moro ka.
Toka na jambo katika ila hekima.
Rieko. Ndiko mar Nyasaye wacho ni rieko wuoyo.
Biblia inasema kwamba hekima inanena.
Haleluya.
Amina.
Kidonjo e ot, ineno kaka wang' mama chalo.
Ukiingia kwa nyumba, umeona macho ya mama jinsi inavyokuwa, useme kwamba serikali imekuwa, Mungu amekuletea kwa haraka.
Iwacho ni jachien aseneni. Nyasaye osemiyi piyo piyo. Odog ne Yesu.
Amina.
Kanyo koro ok wawuoye niya,
Hapo sasa tuseme kwamba mimi ndio mwenye nyumba,
ni an e wuon ot. Ara bet kama an e wuon ot koro kata kokuot mana wacho.
mimi ni nzito, mimi ni mwenye nyumba, hata kifura sauri yako.
Omera bed kod rieko omera.
Kuwa na hekima Bwana.
Haleluya. Ni kata mama ni iye wang' ni dok inyalo oye.
Amen. Hata huyu mama akasirika, huwezi ukambembeleza, lazima umbembeleze.
Omera o mama ni ga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jomoko bo oseti nyiri gineno ni koro giti, koro hera onge. Rieko ema ionge go.
Hauna tu hekima sasa.
Haleluya.
Amina.
Duong' odogne.
Amen.
Koro wawinjre.
Wacha tuelewane sasa.
Ikawo rieko koso ok ikawo?
Unachukua hekima ama uchukui?
Otami ikawo rieko koso ok ikawo?
Imekukataza, unachukua ama uchukui?
Haleluya.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Ng'ama obet but miyo tap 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 tap.
Yule amekaa karibu na mama tap tap.
Tap tap tap.
Mule mule.
Kech koro adwa nawuo kodgi matin.
Nataka niongee nao mama kidogo.
Tap tap.
Ndeke ande kamate.
Dak tap tap ma.
Amina.
Tap tap uru.
Amen.
Duoko duoko ne Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Awacho niya. Awacho niya.
Nasema ya kwamba
Dak iti gobwongoni.
siutumie ubongo yako.
Ine ane ane japuonja tinde onge tich.
Uone tu ule ana kazi sasa.
Ni in gi style mar kuot moro ma kochopo donjo adonja ni i. Kata ni inyiero gi jirani. To mudi cha limi alima.
Uko na style nyingine hata ikiingia hivi umeanza tu kufura.
Kendo indike kalenda nyocha chako kuot tarik 3 to adwa tero gini nyaka dwe rum.
Umeandika kwa kalenda yako, nilianza kufura ile tarehe 3 nitapeleka mpaka mwezi ishe.
Gimikuot ne tineno ni tek yudo.
Ile kitu ambayo inafuria unaona tu kwamba ni ngumu kupata.
Magi ni chwe kodi michak gombo jirani.
Iende mbele mpaka ukatamani jirani yako.
Yesu paki.
Amina.
Maka jirani donjo gi gari.
Yaani akiingia na gari
Tiwuondo ni idwa fwalo lewni man oko.
unajaribu tu, unataka kutoa nguo zenye ziko kwa kamba.
Yesu paki.
Amina.
Kato leso moko be itweyo magayo chuny chuo.
Hata kamba pia umejifunika nazo.
Ineno.
Unaona Kile ambacho ni hekima.
Gimikoso. En rieko. Dwaro Nyasaye opuonji.
Inafaa Mungu akufunze.
Ineno ni gini to ok nyalore gi sani.
Unajua kwamba ile haiwezekani kwa sasa.
Yesu paki.
Amina.
Ka ot nigi rieko.
Kama nyumba iko na hekima, kazi ni rahisi.
To tich yot. Haleluya.
Amina.
Duong' ne Yesu.
Amen.
Ikawo omena.
Unachukua omena.
Ikete pi.
Unaweka kwa maji.
Ichwako.
Unaanza kuchemsha.
Ikete chumbi.
Unaweka kwa chumvi.
Maonge mo.
Hata kuna mafuta.
To ugwedho.
Wewe Mungu anabariki.
Wacho ni Nyasaye wagoni erokamano.
Mtu asema Mungu asante.
Osemiyowa chiemo Jehova.
Umetupea chakula tena.
Kiny kendo ichak ikelnwa.
Kesho pia utulete.
Haleluya.
Amen.
To in mibaro midhi icham viazi kiseyieng' tibiro e ot.
Wewe unaenda unakula viazi, ukishashiba unakuja kwa nyumba.
Ibukori ne dichuo ni sina appetite, mimi sijisikii kukula.
Unasema kwa watu wa nyumbani hauna appetite, hausikii kukula.
Kati iyudo dichuo ma be pache tin marom kod mari no, ni en be koro owacho niya, ni an be kare ka ok idwa chiemo, to an be ok adwa.
Hata yeye pia anasema kwamba kama hutaki chakula, mi pia sitaki.
Ikelo na gimoro matin.
Unaniletea kitu kidogo.
Ya Yesu ni ber yawa.
Amen.
Ne, ne.
Ona.
Ng'i ane ng'ama nie bathi no kodhero odhero.
Hebu angalia jirani kando yako kama amekonda.
Ng'ano dwaro rieko donj kuome.
Huyo mtu inatakikana hekima ingilie kwake.
Yesu paki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachne ni donjo koso ok donji.
Uulize kwamba inaingia ama haingii.
Yesu paki.
Amen.
Rieko gima duong' friend.
Hekima ni kitu muhimu, friend.
Haleluya.
Amen.
Rieko.
Hekima kama iko kwa nyumba, hata kama mnakunywa maji, mnakuwa mnanona.
Kanie ot. Kata umodho mana pi. Era ubedo machwe.
Amina.
Kinena ruodhi ariyo.
Si uangalie hao wafalme wawili.
Omera chunge uru mondo mi gine.
Hebu simameni watu waone.
Chunguru.
Simameni.
Apenji, apenji.
Nakuuliza,
Delni dibed go kionge rieko.
hii mwili unaweza kuwa na kama una hekima, unalinda na nini?
Ipidhe gang'o? Ipidhe gang'o? Omera Nyasaye ogwedhnu.
Mungu awabariki sana.
Ne.
Ona,
Kidwa dhero to dher kabisa.
kama unataka kukonda, konda kabisa.
Ok ayudie ng'at moro mobiro wacho niya.
Nipate mtu ambaye anafanya atasema kwa
Ruoth gimimiya ema biro kwano.
kile ambacho umenipea ndicho nahesabu.
Ka aonge go to abiro riti Nyasaye.
Kama sina nitakungoja Bwana.
Yesu paki.
Amen.
Akini bi iwinja.
Sijui kama unanipata.
Be iwinja?
Unanipata?
Awuoyo gi jodolo.
Wacha niongee na watumishi ambaye mioyo yao inaharibika kwa sababu hajapewa uwanja.
Ma chunygi kethore. Ni ok omiye pap. Yesu paki.
Amina.
Koro wuok e kanisa no gangolo. Ka okuot, okuot.
Ametoka katika hiyo kanisa kama amefura, amefura.
To gi nyamin wach ni an Miyo koro ni koro kata kanisa ok idhiye.
Hii microphone inafanya hata kanisa huwezi ukaenda.
Ni kolimi gi jotich Nyasaye tiwacho niya, ni an pod an e leave matin.
Watu wako wakikutembelea unasema kwamba bado nilikuwa kwa lift kidogo.
Omera jogi johawi.
Hawa wako na heri sana.
Kanisni moko ichwadi.
Yaani kanisa zingine wanakuchapa.
Ichwadi. Senior los del moko del.
Asili atafuta dalili.
Kama kama kama.
Haleluya.
Kich fuo moko to del ema golo.
Kuna upumbavu zingine dalili ndio inatoa.
Awacho niya, ka wan e sikul to del.
Nilisema kwamba tukiwa kwa shughuli
Kiboko.
kiboko.
Yes. Kiboko.
Awuo koso ok awuo?
Niseme ama nisiseme?
Ni ng'ato jaode omako ich.
Mtu ama mke wake ameshika mimba, anaanza kuhesabu mwezi 1, 2, ikifika 9 anaenda hospitali, anaenda kwa senior.
Okwano dwe mar achiel, dwe mar ariyo, kochopo 9, dhako dhi osiptal, oringo dhi ir senior. Ni baba, bibi yangu sasa hivi anapelekwa hospitali na sina chochote.
Ni jaoda tero hospitali taonge gi gimoro amora.
Hii mimba ikikuwa ulikuwa wapi?
Sama ne ijni yudore to ne in kanye?
Haleluya.
Kukosa hekima.
Tuseme tusiseme?
Wawache kosa Amina.
Haleluya. Yaani unataka ununuliwe beseni, ununuliwe napkin, ununuliwe poti, ununuliwe kila kitu.
Idwaro ng'iew besen, ong'iew napkin, ong'iew ni poti, ong'iew ni gimoro amora.
Ati chairman akikwambia siko vizuri, unatoka hapo kama umekasirika. Hata sijaona upendo kwa hiyo kanisa, hata hiyo kanisa yao sioni ni kama nitarudi tena. Omera winji.
Sikia.
Ikoso rieko.
Umekosa hekima.
Haleluya.
Amina.
Ni samani hii mimba ikikua,
Ni sama ne ijni bet.
mnanunua nyama mnakula hadi mnasahau kesho kuna delivery.
Diere mono ng'iewo ring'o uchamo akika mukia kata ni kiny nutimru nade.
Hata ukiambiwa toa fungu la 10 umesahau.
Kata golo achiel mar apar wiyi owilgo.
Imane kama.
Hebu fanya hivi.
Dholuo maler.
Kijaluo kamili.
Winji winji, dholuo maler.
Sikia. Kijaluo kamili.
Tigi wi.
Tumia ubongo wako.
Ni ng'ama dichuo.
Wewe ni mwanaume.
Dichuo.
Mwanaume.
Idhi e town.
Unaenda town.
Kendo ne in gi chiegi.
Uko na bibi yako.
Amen.
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nineno anena kaka dwe ringo tarik 1, tarik 2 hadi 31st.
Unaona tu jinsi mwezi inaenda tarehe 1 tarehe mpaka tarehe ya mwisho.
Kati yoro ne ng'ato message ati agent amekuja hapa amenifungia nyumba.
Alafu unatumia mtu message ya kwamba agent amekuja hapa oloro na thought.
Na mwenye unamwandikia hii message jana tu alikuona kama uko kwa zile viti mirefu mnakula chips na msichana mwingine.
Gamioro ne message maboni to noneni ka ichiemo chips gi nyako machielo.
Umatimnia.
Fanya hivi.
Basi watiek mondo wadhi. Omera ikonya.
Tumalize, tumalize.
Omera ikonya.
Umenisaidia.
Ikonya.
Umenisaidia.
Ng'at ma nigi rieko.
Yule ambaye ako na hekima.
Awuo koso ok awuo?
Niseme ama nisiseme?
Pastor Koech awuo koso kik awuo?
Pastor Koech niseme ama nisiseme?
Mtabaki kwa mji.
Ng'at manitiere piny moro.
Hata matangazo inatangazwa mpaka kwa TV mpaka kwa redio.
Kata lendo ilande TV nyaka e radio.
Ile ya kusema kidogo kidogo hujaza ubaba.
Mawacho ni matin tin pong'o kamoro.
Hata watoto wanafundishwa kwa nursery.
Kata nyithindo ipuonje nasari.
Hajui kusema hata shilingi 2.
Okia kata mondo mi okanie siling 2.
Ukipata pesa ni soda mrefu.
Kiyudo pesa tidhi ng'iewo soda mabor.
Onyango, enda ulete soda mrefu pale kwa Mama Fatuma.
Onyango ringi dhi omna soda lita kucho kaka min Fatuma kacha.
Omera ionge rieko, akonyi akonya chu.
Hauna hekima, wacha nikusaidie tu.
Hauna ionge kata siling.
Hauna hata shilingi moja.
Idhi gedo karang'o?
Unaenda kujenga lini nyumbani?
Idhi gedo karang'o to ionge kata plan.
Unaenda
Nakosea mama.
Mama na ng'wona ka adhi marach.
Nakosea. Nakosea.
Adhi marach.
Penjuru mama.
Uulize huyu mama.
Samoro wakale matek.
Saa zingine tunapitia magumu.
Ni in ka koro owuoyi kodi kama kuom kujinyima to iyi wang' ni aneno
Tukinena na nyinyi hapa kujinyima, mnakasirika, naona vile uso yenu inakuwa.
aneno kaka utimo wengeu. Nyaka ibed gi akiba, awacho ni.
Lazima ukuwe na akiba kata in jayalo.
Winjwa.
Amina.
Koro Bwana Koech,
Sasa Bwana Koech,
umewahi kuona nani ambaye ametoka hapa akaenda akajenga nyumbani kama hakuwa na maarifa kuanza kupanga mambo yake polepole?
iseneno ng'ama owuok e piny Mombasa ka kodhi dala mogedo ka ni noonge gi mipango matin matin matin.
Ji adi man gi udi ka?
Wangapi wako na nyumba kata jo Nairobi?
Dala.
Nyumbani.
Dala.
Siki kanyo wacha ni siki. Haleluya. Amina.
Dala.
Nyumbani.
Dala.
Huko bara.
Ne.
Ona.
Kik iwach na od lum moro mobet ni.
Usiniambie nyumba ya nyasi ambayo imekaa Kongo. Yesu! Yesu! Yesu!
Nyathi ode.
Mwana wa Odei.
Nyathi ode nitie udi moko ma kata ka ng'ato wacho ni en go.
Kuna nyumba zingine hata ukisema mali umetulia tu uko na nyumba.
Ukifika bara, wewe mwenyewe inakutishia.
Kichopo bara. Kata ino wuono buoki.
Unaangalia hivi.
Inene kamae.
Unaenda kulala kwa tenta.
Idhi adhiya nindo kaseka.
Yud rieko.
Pata hekima.
Yud rieko.
Pata hekima. Amina.
Ah!
Amina.
Nyasaye kelo rieko ne jogi.
Mungu leta hekima kwa wao watu.
Jomoko nanyiso niya.
Wengine niliambia kwamba hebu kaa tu chini.
Bed ane piny. Jomoko nanyiso niya.
Wengine niliambia kwamba kuna banki ingine naiweka,
Nitie bank moro. Akene. To nakeno kodgi mana dweche 3.
niliweka nao mwezi 3 tu.
Mokwongo gimiya loan mar 500,000.
Wa kwanza wakanipea loan ya 500,000.
Amedo gi pesa matin mane an go.
Nikaongeza na pesa kidogo nilikuwa nayo.
Ang'iewo plot Nairobi.
Nikanunua plot kwa Nairobi.
Atuonora.
Nikajinyima sana.
Achulo loan cha.
Nikalipa ile mkopo.
Katieko.
Nikimaliza wakaniongeza hiki.
Gimeda moro. Ni kata rieko machalo kamano ng'ato ok dwar.
Hata hekima kama hiyo mtu hataki, iye katakosalo.
Ne.
Sikia.
Kato message moko biro ni niya.
Kuna message zingine inakukujia kwamba wanaanza hivi.
Gichako niya. Shalom.
Shalom.
Mos moro mar ng'uono.
Ile salamu ya heshima kabisa.
Ka ok ong'eyo ni in be nitie loan michulo.
Kama hajajua kwamba wewe pia uko na mkopo ambao Shalom.
Ni shalom. Ni shalom ni
Shalom
inamaanisha
oh, wacho niya.
next. Nikiona tu shalom najua tu next.
Akanena nena shalom kang'eyo ni bang' mano
Ng'ato koso rieko.
mtu amekosa hekima.
Duong' odog ne Yesu.
Amina.
Wawuo koso kik wawuo?
Tuongee ama tusiongee?
Watieki.
Tumalize.
Watieki.
Tumalize.
Ineno?
Unaona?
Jaratili.
Mtu anatii, lakini hata waimbaji wengine wamekosa hekima.
Nyaka jower moko mokoso rieko. Fred onyalo wuok e chokruogni kolal.
Fred anaweza kutoka kwa hii mkutano kama amepotea.
Mowach ni joka nodiya ma ok gimiya kata thuolo maber.
Waseme ya kwamba hao walinifinya, wajanipea nafasi ambayo inafaa.
Wan nopuonjwa niya.
Sisi tulifunzwa ya kwamba yule akishika microphone
Ka ng'ato omako microphone, kakwano noloya gi rieko.
na hesabu ya kwamba amenishinda na uzuri, na amenishinda na uzuri
Kendo loya kod ber. To mari midwa kuotnwa e gari.
yako ambayo unataka kufura na kwa gari,
Nyaka ang' wadog Mag piny kaka jower ka Nyasaye oyudo duong' to mano oromo.
Hizi zote ni za dunia. Mungu akipata utukufu, hiyo imetosha.
Ilal.
Unapotea, unapotea.
Apenji ilal. Mark ilal.
Mark unapotea.
Mark ing'e ni ng'ama winjo wach ilal kawuono.
Mark wewe unasikia unapotea.
To in ilal, awuo gi jower.
Fred, unapotea.
Ilal.
Unapotea.
Juliet pok iwer ilal.
Juliet unaimba unapotea.
Ne.
Ona.
Koro wadwa lamo Nyasaye.
Sasa tunataka kuomba Mungu.
Ka in kod rieko,
Kama uko na hekima,
tibiro neno gik matimore e ngimani.
utaona vitu ambavyo inafanyika maisha yako.
Jaratil koso ariambo?
Mtu wa ratili ama ninadanganya?
Ng'ama ni kod rieko
Yule ambaye ako na hekima
osomo ngimane.
anajifunza juu ya maisha yake.
Nawuotho tagik ka.
Nilikuwa natembea nikifika hapa,
Nyasaye to pok aneno kilochona.
bado sijaona kama nimekuwa mshindi.
Ang'o matimore?
Ni nini inafanyika?
Koso dabed kod richo moro makia?
Labda naweza kuwa na dhambi ambayo sijui. Rieko.
Ndikane sani.
Andika tu sahihi.
Kapok ineno Nyasaye,
Kama utaona Mungu, Ni nini inafanyika?
dibed nang'o matimore? Omera kiyudo rieko tinyalo somo gik moko miwach niya.
Ukipata hekima unaweza soma vitu mpaka useme kwao.
Wawach gimoro achiel mondo walam Nyasaye.
Wacha niwaambie jambo moja alafu tuombe Mungu.
Ting'ade badi kama.
Inua mikono yako hivi.
Winji.
Sikia.
Oseteri osiptal ma daktari owacho niya, jali onge tuo mwayudo.
Ushawahi pelekwa hospitalini mpaka daktari akasema hakuna ugonjwa umepatikana kwake.
Jaratil mano direct wacho niya,
Je, mtu wa ratili naambia kwamba
ng'ani rieke mokoso.
huyu amekosa hekima.
Gimomiyo daktari chamo pesa ni pile.
Kwa nini daktari anakula pesa yako kila wakati?
Koso rieko.
Kukosa hekima.
Kata gimoro matin monego lame Nyasaye.
Hata kitu kidogo ambayo inafaa tuombe Mungu.
Daktari, naona mtoto wangu mwili ni moto. Anakwambia leta, niko kwa hospitali. Oh, yeye mwenyewe ndio yuko. Afadhali.
Ni enkelema entie konya.
Ipimo ne nyathi kama.
Wanamfanyia mtoto hivyo.
Pimo kore.
Wanapima kifua.
Ing'ise ni akona pneumonia.
Unaambia kwamba ako na pneumonia.
Kato ong'eyo maber niya.
Anajua ya kwamba
Del samoro bedo ga maliet.
saa zingine hii mwili inakuwa na joto.
Kaw 3,000 mari.
Anachukua 3,000 yako.
Mane isepango mondo idhi inyiew go mabati.
Hili ushapanga uende ununulie mnao mabati.
Awacho ni adiera.
Nakwambia ukweli.
Koso rieko nyalo miyo ibedo faida ne ng'at machielo.
Kukosa hekima unaweza kuwa faida kwa mtu mwingine.
Itami gi toko lowu.
Yaani anakuchotelea tu vitu vyako.
Nyasaye.
Ah, Jehova.
Ajuoga bende.
Hata mganga pia.
Koseyudo ni pachi tin.
Akishapata kwamba akili yako ni kidogo,
To tiyo gi pachi matin no mondo olos pesa.
nafanya kazi na hiyo akili yako ndogo, natengeneza pesa.
Haleluya.
Amina.
Sama wan kodi ka.
Wakati ambao tuko na wewe hapa,
Iketo chieth apuoyo e wallet.
unaweka ile kitu ya sungura kwa wallet.
Chieth apuoyo ema iwuotho godo.
Unatembea nayo.
To wan kod Yesu ka.
Na tuko na Yesu hapa.
Manyalo yawo obwongo mar ng'ato.
Ambaye